Yes, jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tupige story za kimichezo michezo zaidi. Imebaki masaa machache kwenda kushuhudia mchezo wa kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia, timu ya taifa Tanzania, the Taifa Stars dhidi ya Niger. Tunakwenda kucheza mchezo wa kwanza kabisa katika kundi letu. Tuko na mwamba Godlisten MURO, tutakwenda kuzungumza kundi letu jinsi lilivyo, lakini pia atakwenda kutuambia mchezo huu ni mchezo wa aina gani. Kuna kisa pia cha Eritrea, tunataka pia tuambie MURO, hawa imekuwaje kuwaje, maana kuna taarifa nyingi za kuondoshwa kwenye haya mashindano, kuna faida pia sisi tunazipata. Tukaona tumtafute Godlisten MURO, yote haya atatuambia kwa ujumla wake yamekaaje. Godlisten MURO, habari za wakati huu?
Bwana, habari za wakati huu ni njema, lakini sio njema sana kwa sababu nina mpango wa kuwapeleka CAS, Mahakama ya Usuluhishi wa Kimichezo, Court of Arbitration for Sports, watu wa Data Sports, kwa sababu mmekuwa katika nyakati tofauti tofauti mkinivamia nikiwa katika viwanja vya mazoezi na mnakata ile sakiti yangu ya mazoezi.
Ndio. Ndio. Kwa nini? Ndio.
Yaani kama unajua sakiti, umeme unatoka kwenye switch unatembea kwenye waya mpaka kwenye balbu, nyie huwa mnauingilia kati.
Katikati.
Kwa hiyo mnanikatia umeme wangu wa mazoezi.
Na unajua kwa nini unajua tumekuingilia kwenye hiyo sakiti yako unayozungumza?
Naam.
Mapema tu leo asubuhi wakati naamka nikapata taarifa miongoni mwa wachambuzi ambao watahusishwa kuchambua mchezo wa Niger na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, mchezo wa kwanza kupitia ZBC2, Godlisten MURO atakuwepo hapo Azam kuchambua mchezo.
Kupitia ZBC2. Azam.
Nikasema ya sasa kama MURO ni miongoni mwa wachambuzi ambao watauchambua mchezo wa kwanza kabisa ambao unaweza ukatupa taswira ya Tanzania kuona kwamba tunaweza kucheza kombe la dunia, kwa nini tusimtafute mapema aanze kutupa sisi kwanza kilichokuwa bora na Watanzania tufurahie, alafu baadaye tukafurahi zaidi kupitia ZBC2.
Naam. Naam. Kwa hiyo mliona mtengeneze exclusive yenu ya ghafla ghafla.
Yes.
Anyways, yeah, nafikiri mmenifuma tena kwenye wakati wangu na katika maeneo yangu ya kujidai, kwa sababu Jumamosi, Jumapili kama tuna muda hatujabanwa, lazima tuje tufanye mazoezi, ama siku za wiki jioni nikiwa na mtoto wangu Santiago MURO, mara nyingi lazima tubebe mpira wetu tuje turuke ruke.
Ndio. Okay. Ndio.
Then karibuni sana, kwa sababu hapa na nyie mmeshakuwa wenyeji viwanja vya Baruti, miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao washai kucheza katika ligi yetu na wakafanya vizuri.
Ndio. Yes.
Huwezi ukaacha kumtaja, unamwongelea David, si ndio?
David and Charles.
Of course, no, unamwongelea brother David ambaye alikuwa kocha wa msaidizi wa Mbeya City, sitamtaja brother David, lakini bila kumsahau Simon Epigodi MSUVA ameshapita hapa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ndio uwanja wetu wa kujidai. Naam.
MURO, nataka tutazame sasa mchezo wa Taifa Stars na Niger ni mchezo wa aina gani, lakini pia tutazame kundi letu jinsi lilivyokaa, limekaaje ili kundi. Baada ya hapo sasa tupige story kuhusiana na Eritrea. Hawa wana kisa chao, tunataka tukisikie pia kutoka kwako.
Yes, nafikiri Cisco, leo rasmi timu yetu ya taifa itakuwa inakwenda kufungua mlango ule wa matumaini, mlango wa safari ya matumaini, kuelekea katika aidha kati ya nchi tatu ambazo zinaandaa mashindano ya kombe la dunia 2026.
Ndio.
Utakumbuka 2026 mataifa matatu yamepata uwakilishi, yamepata tiketi ya kuandaa mashindano haya.
Ndio.
Hapo utamgusa Marekani kwa maana USA, utamgusa Mexico kwa maana ile Mexico inavyoandikwa, lakini wapo Canada. Kwa safari ya kuelekea Amerika ya Kaskazini, North America, tunasema kwa Taifa Stars ama timu yetu ya nyumbani hapa itakuwa inaanza leo katika mchezo ambao watacheza ugenini.
Okay.
Ilipaswa icheze katika taifa la Niger, lakini kwa sababu ya mambo mbalimbali, hasa ubora wa viwanja kulingana na vile vigezo vya FIFA na CAF, mechi itakwenda kucheza Stade de Marrakech ambapo ni uwanja upo katika taifa la Morocco.
Okay.
Kwa hiyo Stars pamoja na Niger, Niger yuko nyumbani lakini atakuwa nyumbani katika ardhi ya ugenini. Kwa hiyo Stars anakwenda kutupa karata yake ya kwanza. Tukipiga mahesabu makundi takribani 9 yatakuwa yanaingia katika huu mchakato, ambapo kila kundi likiwa la timu takribani 6.
Okay.
Hapa tunaongelea timu takribani 54 Afrika, kwa maana mataifa 54. That means kwenye kundi letu, utakumbuka mwanzo katika ile draw tulikuwa tuna Morocco, tuna Zambia, ukimwacha Zambia tuna Tanzania wenyewe, tuna Republic of Congo ama Jamhuri ya Congo, hii ndiyo Congo Brazzaville, tuna Eritrea, lakini tuna Niger.
Ndio. Okay.
Inaonekana sasa Eritrea Yeye kuna mambo fulani fulani ya baadhi ya wachezaji wake kwenda kutafuta usalama kwenye mataifa ya nje, hasa usalama huu wa kisiasa. Eritrea inaweza ikawa ni miongoni mwa timu ambazo ziko eliminated. So far hata mchezo wao dhidi ya Morocco ambao ulikuwa uchezwe tayari waliucancel. That means tunaweza kuwa katika kundi letu tukabaki watano. Sasa kumbuka katika haya makundi 9, kwa sababu World Cup 2026 itakuwa na timu 48 kwa mara ya kwanza kutoka timu 32, basi nafasi ziliongezeka kutoka kwenye bara baada ya bara. Ulaya walikuwa wanapeleka timu 13 kwenye timu 32, kwa sasa watakwenda na timu 16. Afrika ilikuwa tunapelekaga timu 5 kila mara kwenye World Cup, lakini imeongezeka nafasi mpaka 9. Kwa hiyo nafasi 9 ziko straight forward. Hizi nafasi 9 maana yake ni wale viongozi wa makundi yote mpaka mchakato wa mwisho kabisa wa mechi za kufuzu utakapofika, wale wote wanaoongoza makundi 9 wataenda straight World Cup. Alafu mmoja kutoka Afrika atapitia playoff ya timu 4 ambazo zitacheza katika mfumo wa nusu finali na finali, alafu mshindi atakwenda kwenye playoff ya FIFA ambayo itakuwa ina timu 6. Huo mchakato tutakuja kuuzungumza Mungu akitupa uhai, kwa sababu bado tupo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mechi yetu sasa dhidi ya Niger ambayo ndio inatuhusu, unakumbuka sisi tayari tumeshakuwa na kahistoria kazuri na Niger.
Ndio. Yeah.
Yes, hata mchakato wa kufuzu AFCON ambapo tumefanikiwa kufuzu sisi pamoja na Algeria, tukimwacha Uganda na Niger, tulikuwa kundi moja na Niger. Kwa hiyo tayari zile DNA ambazo tushazitengeneza, namna ambavyo tutakutana na Niger, so far hajawahi kutufunga so far, kwa sababu kwao kwa mara ya kwanza tulipata sare mechi ya kwanza kabisa kwenye kufuzu AFCON. Utakumbuka bao letu alifunga mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara 2021-22 George Mpole. Lakini hapa kwetu Simon Msuva, pasi ya Novatus Dismas Miroshi ilituwezesha kuvuna pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo tunakwenda tena kwenye mchakato wa World Cup tukiwa na Niger. Niger ambayo itakuwa chini ya kocha tunamwongelea Zakaria Ibrahim. Huyu ni kama caretaker manager kwa sababu Jean Michel Cavalier ambaye ndo alikuwa kocha wa Niger ali step down, aliondoka. Kwa hiyo tayari timu iko chini ya caretaker manager. That means kuna namna ambavyo inaweza ikawa faida kwako kwa sababu ndo anaingia kwenye timu, hajawa na muda mrefu sana kwenye timu, lakini uko na timu ambayo kocha wako kama Stars kwa maana Adel Amrouche tayari ameshakuwa ana mazingira ya kuwa ameacclimatize, amezoea mazingira ya timu, anatengeneza chemistry yake ambayo inamvusha katika mahala mahala zaidi sana. Ukiongelea kuvuka kwenda AFCON kwake ndio credit namba 1. Kwa hiyo of course sisi tunaongelea miongoni mwa michezo ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu tayari ile hali ya kuwa tumeshakutana nao mara mbili inaongeza chachu kubwa kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu tayari watu wanatazamana. Kuna ambao washatazamana kwa ngazi ya vilabu, kwa maana kama Victorien Zakaria Adebayo ambao ndio top scorer wa muda wote wa timu ya taifa ya Niger akiwa na mabao 20, lakini ameshakutana na players ambao kutoka kwenye vilabu vya Tanzania ikiwemo Simba Sports hapa kina Mzamiru utawagusa, si ndio, na kadhalika. Kwa hiyo Cisco naweza nikasema ni miongoni mwa michezo bora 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 kweli kweli Cisco.
Ndio.
Naam.
Na kundi letu jinsi lilivyokaa hapa tunalizungumziaje na Godlisten Muro?
Naam. Yes, hapo sasa Cisco ni swali lingine zuri kwa sababu unapoongea sisi versus Niger, kwanza tufahamu kwamba tumepishana kwenye viwango vya ubora vya FIFA.
Yeah.
Timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, sisi tuko nafasi ya 121 katika zile timu bora katika viwango vya soka duniani.
Ndio.
Lakini Niger ama the Menas ni aina fulani ya swala wanapatikana katika taifa la Niger. Hawa Menas wanashika nafasi ya 129. Kwa hiyo utaona sisi tuko mbele yao kwa nafasi 8.
Yeah.
That means kuna kitu ambacho kinakuonyesha, na hapa ni kutokana na rekodi za tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Maana unaongelea mwezi uliopita tu, kama mwezi mmoja tu umepita. Kwa hiyo ni rekodi zilizotoka juzi zikionyesha Stars 121, Niger 129. Sasa sisi hapo tumeongelea kwa mujibu wa mechi ya leo. Lakini hapo utagusa kuna Giants kwenye kundi letu ambao utabidi ufanye juu chini kuwa beat ili kuweza kuvuka kwenda katika World Cup. Sababu una Morocco kwenye kundi lako. Hapa tunamgusa Morocco kwa sababu ni michuano ya kufuzu World Cup. Tunamgusa mtu ambaye ametengeneza mark, alama ya kipekee katika soka la Afrika, hasa katika upande wa World Cup.
Ndio timu ya kwanza kucheza nusu fainali ya michuano ya World Cup. Ndio timu ya kwanza katika ukanda wa nchi za Kiarabu zile UNAF kucheza walao robo fainali pamoja na nusu fainali katika World Cup. Ndio timu ya kwanza kucheza hatua ya mshindi wa tatu akifungwa pia na Croatia. Kwa hiyo unaongelea ni timu ambayo ilikuwa na matokeo bora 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 sana. Belgium walishindwa kumfunga, Portugal alishindwa kumfunga, Spain alishindwa kumfunga. Unaweza ukaona timu mbili kubwa barani Ulaya ambazo ziliweza kumfunga. Hapo utamgusa France kwenye nusu finali, lakini utakuja kumgusa Croatia kwenye hatua ya mshindi wa tatu. That means unaongelea Morocco hao. Lakini ukimgusa Zambia, si unaongelea miongoni mwa mabingwa, ukitaja listi ya mabingwa mbalimbali waliochukua ubingwa wa AFCON, Zambia yupo. Unaongelea 2012 ile timu chini ya kapteni Christopher Katongo. So unaweza ukaona ni timu bora kiasi gani. And this time wamekipata kizazi chao. Zambia wanakuwa wanakipata kizazi cha dhahabu. Kuna kile cha kina Kalusha Bwalya, kuna hichi cha kina Given Singuluma, unaongelea kina Chisa Mbalungu, unaongelea kina Stopila Sunzu na hawa kina Christopher Katongo, kina Rainford Kalaba, walikuwa na kizazi fulani ambacho very best. Kwa sasa kimepatikana kizazi kingine. Si ndio bwana? Ndio unaona hawa akina Clatous Chota Chama hawa, si ndio? Akina Mulenga Brothers kibao pale, si ndio? Unaongelea akina Lawrence Mulenga sijui. Yani wana kizazi kikubwa kikubwa sana, akina Fashion Sakala na kadhalika. So unaona ni timu ambayo inaweza ikaleta upinzani mkubwa kiasi gani. Eritrea ndio wao tumeona bado hali yao haijaseto, kwa kuna asilimia karibia 99 wasiwepo kwenye kundi. Hapo umemgusa pia Niger ambao tuko naye kwenye kundi moja. Lakini hauwezi ukamsahau Congo Brazzaville. Unapomtaja Congo Brazzaville unaongelea moja wapo ya timu ambazo zina mchanganyiko mzuri wa ule ukanda wa Congo, kwa maana kuanzia DRC, Congo, Central Africa wanakuwa na ukanda fulani ambao talenti zake wako na uthubutu mkubwa wa kucheza mechi ya aina yoyote. So it's obvious kwamba unakwenda kutana na timu ngumu kiasi gani. Kwa hiyo kwa kundi letu kama tulivyosema, kama tutabakia ni hizi timu tano, bado sheria ni ile ile kwamba atakayeongoza kundi baada ya mchakato wa kufuzu mpaka 2025 26 ndipo atakuwa anakwenda moja kwa moja kwenye michuano ya World Cup. Kwa hiyo bado ni kundi ambalo limechangamka, ni kundi ambalo ni la kiume kweli kweli. Una Morocco, una Zambia, una Congo Brazzaville, una Eritrea, una Niger, una wewe. So that means una kundi ambalo unaweza ukavuna pointi kwenye baadhi ya timu, lakini kuna baadhi ya timu inaweza ikawa ni njozi, inaweza ikawa ni nightmare kwamba kesho nakwenda kucheza mchezo ambao natakiwa nivune point against giant kama Morocco ama Zambia. Sio mchezo rahisi kiasi hicho, yani si mchezo rahisi katika kiwango hicho. Kwa hiyo unaweza ukaliona ni kundi limechangamka, ni kundi ambalo linahitaji ufanye mahesabu mapema. Sasa mahesabu yanakuwa wapi? Katika zile timu ambazo unaweza ukasema ni average, zina viwango vya wastani. Hizi ndizo huwa tunasema mara zote jitahidi kuvuna pointi kutoka katika hizi timu ambazo ni average, ili unapokwenda kucheza katika zile mechi kubwa ambazo huna uhakika 100% ama 50% unaweza ukapata matokeo, inakuwa rahisi, tayari ulishakusanya vitu katika kapu lako. Naam.
Sawa, Godbless Muro, labda kwa kumalizia sasa, ni matukio yapi ambayo labda tutarajie kuiona kwenye huu mchezo wa leo na vitu gani muhimu ambavyo Tanzania tukifanya tunaweza tukaanza kwa mguu mzuri sana mbele kwa kutazama wapinzani wetu ambao ni Niger?
Nafikiri Cisco, ni vigumu sana kupredict matokeo ya mpira wa miguu. Game plan za walimu ndo huwa zinatuletea result ya dakika 90, si ndio? Lakini so far unaweza ukafuata tu trend ilivyo kwa sasa. Stars inaonekana imekuwa na ubora mkubwa sana ikicheza nje ya Tanzania. Yaani hiyo imekuwa kama ni kama kuna kakitu fulani kametengenezeka, inakuwa iko very comfortable kucheza katika ardhi ya nje ya Tanzania. Kwa mfano Stars ilipata matokeo Benin, bao la Msuva. Ishai kupata sare katika dhidi ya timu ambayo imeboreka sana nyakati hizi, Madagascar. Stars ilipata sare dhidi ya Niger. Ilikwenda Egypt ikamfunga Uganda. Lakini katika viwanja vya nyumbani unaona kuna namna ambavyo wanakosa matokeo kiurahisi, namna ambavyo unategemea labda kwenye ile atmosphere ya nyumbani timu itakuwa imeseto. Kwa hiyo bado naona ni mechi ambayo Stars kwa ile kitu wanaoitengeneza kama utamaduni wa kucheza vizuri ugenini, huenda wakawa comfortable wakatupa kile ambacho tunakiona mara kwa mara. Kwa hiyo kama inaweza ikapata matokeo ya ushindi ni katika ubora wa mbinu za mwalimu Adel Amrouche. Kama itapata sare ni katika kuona sasa tusidondoshe pointi mapema kiasi hicho. Kwa hiyo sisi tunachohitaji kuona ni timu inapata matokeo ya ushindi mapema, hasa katika hizi hatua za mapema kabisa, kutengeneza confidence ya hatua hiyo, kwa sababu baada ya mchezo huu, kumbuka Novemba 21 tunaongelea wiki ijayo Jumanne, Morocco wanashuka hapa.
Ndio.
The Atlas Lions, timu ambayo ilishika nafasi ya 4 World Cup nchini Qatar 2022. So ni mapema kuanza vizuri, lakini unaanza vizuri kutokana na game plan yako ikiwa bora.
Ndio, nikushukuru sana Godlisten.
Asante sana Sisco.
Ndio. Yes, ni Godlisten MURO huyo. Tumemaliza hivyo, umepata kusikia mengi kundi letu jinsi lilivyokaa, lakini pia mchezo wenyewe Tanzania dhidi ya Niger. Tuiombee timu ya taifa Tanzania, maana timu ya taifa ikishinda Watanzania wote tumeshinda, na tutakuwa pia tuna matumaini ya kufanya vizuri katika mashindano haya. Tushiriki na sisi World Cup bwana, itakuwa ni ndoto ya kila Mtanzania kushiriki mashindano makubwa duniani. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James, tulikuwa naye mwamba kweli kweli hapa ni Godlisten MURO, ni mwamba kwenye mathematics, lakini pia kwenye history, kwenye science, bila kusahau pia saikolojia pamoja na mathematics ya football. Anaitwa Godlisten MURO. Tunapewa nguvu pia na kampuni ya mabati hapa, nazungumza na Mabati Bora TZ, lakini bila kusahau bwana Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no blah blah. Kwa heri.